Yeye mwenyewe tu ashindwe kuipita, lakini ipo anaijua, nimeshampa, nimemuhimiza, shikilia njia hii, fata mwenendo huu. Na aliyowaneemesha Allah akawatangaza mno kwenye Qur'ani ni hawa, akasema ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina minan nabiyina min dhurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuhin wa min dhurriyyati Ibrahima wa Israila wa mimman hadaina wajtabaina idha tutla alaihim ayatu rrahmani kharru sujadan wa bukia. Kama unawataka watu ambao Allah kawaneemesha waige, ndo hawa. Ni katika kizazi cha Adam na ni katika kizazi cha Ibrahim na kizazi cha Israil, na ni miongoni mwa watu ambao nimewapa mwongozo wangu wakaukubali, wakaupokea na kuufanyia kazi. Hadaina wajtabaina, nimewapa mwongozo wangu wakaufuata, nikawakubali kuwa hawa wameishi kwa kufuata mwongozo wangu, nimewateua kuwa hawa ndio watu wema. Kama unataka kuwa kama hao, ufanane nao. Aya nyingine zipo nyingi tu. Allah amesema ulaika alladhina hadahumullahu fabihudahu muqtadi. Weye mja wangu, kama unataka mwendo wa watu wema, kawataja kwa orodha wengi, halafu mwisho akahatimisha maneno kwa kusema ulaika alladhina hadahumullahu, hao niliowataja hapo nikaweka CV zao, ndio ambao Allah kawapa uongofu wake, kawapa hidaya. Sasa na wewe unayeniomba mwongozo, fabihudahu muqtadi, iga na wewe mwenendo wa watu hawa, utakuwa uko pamoja nao. Unataka njia ya haki, ndo hii. Walioipita hiyo njia ni hawa. Sasa njia ndo hiyo, pita kama walivyopita hawa niliowaneemesha. Nimewachagua hawa, wamefaulu, wamepita vizuri. Ungana nao, wafuate, waige. Ukiliomba hili, Allah anawaambia malaika wake, hadha liabdi, maombi haya anaomba mja wangu, lakini nimeshampa tayari. Ili jambo analolitaka nimeshampa. Waliabdi masaala, mja wangu kwenye kikao hiki cha sala, chochote anachoniomba nimeshampa, nampa, anacho kapata. Sasa sala unatakiwa uwe na mazingatio, ujue thamani ya kitendo unachokifanya kwa zile dakika zako 3 au 5. Hardly umefanya vizuri, umetumia muda mrefu, utatumia dakika 10 ya sala. Unatakiwa uwe na mazingatio. Kwa hiyo Suratul Fatiha kwa mujibu wa hadithi hiyo, hii ndio imeitwa sala, ndo swala yenyewe. Lakini kwa ujumla ndiyo sura ya kwanza ya Qur'ani, inaitwa Suratul Fatiha kwa sababu ndiyo sura iliyofungua kitabu. Ni kama utangulizi. Mtungaji yoyote akitunga kitabu chake huwa anaweka mukaddima, utangulizi. Qur'ani mukaddima wake ndo sura hii yenye aya 7. Ukiisoma Suratul Fatiha umeisoma Qur'ani yote kwa ufupi. Yaliyomo kwenye sura hii ndiyo muhtasari wa mada zote utakazokutana nazo kwenye Qur'ani. Msomaji mzuri wa kitabu akisoma introduction anakuwa kishastafidi atakachokutana nacho kwenye kitabu kwa ujumla huko ndani. Hiyo ndo Suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Alhamdulillahi, sifa njema anastahiki kusifiwa nazo Allah. Rabbil alamina, Bwana mlezi wa walimwengu wote. Arrahmani Arrahimi, mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Maliki yaumiddini, mwenye kumiliki siku ya malipo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ibada tunaelekeza kwako tu, tunakuabudu wewe tu Allah, na wewe tu ndo tunakutaka msaada. Ihdina sirata almustaqima, basi tuongoze Mola wetu njia iliyonyooka. Sirata alladhina, njia ya watu ambao an'amta alaihim, wewe Allah umeneemesha juu yao.
Ghairil maghdubi alaihim, sio njia ya wale walioghadhibikiwa, wala dhalin, wala sio njia ya wale waliopotea. Naam, kwa hiyo ukisoma bismillahi kwenye Suratul Fatiha, hii inawakilisha azamatullahi, utukufu wa Allah. Ukiwa wewe ni kiumbe, vilivyopo ulimwenguni vyote ni viumbe vya Allah. Kwa hiyo ujue anayestahiki pekee heshima ni huyo mmiliki wa vilivyopo ulimwenguni. Usichukue haki ya muumba ukenda ukaipachika kwa kiumbe, utakuwa umekosea. Kwa hiyo ukisoma Qur'ani unaikuta ina sura hiyo yote, kuanzia sura yake ya pili mpaka unamaliza sura ya mwisho ya 114. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ukisoma aya hiyo umepata ufupisho wa sifa zote ambazo Allah akajisifia nazo na wanamsifia nazo viumbe wake kwenye Qur'ani, kwamba sifa njema za kwamba yeye ndiye muumba, mmiliki wa kila kitu, anayetoa riziki, yeye ndo mwenye nguvu, yeye ndo kila kitu, basi zinawakilishwa na hii sura, hii aya moja. Ukisoma Arrahmani Rahimi, ingawaje ni maneno yamo kwenye aya ya kwanza, lakini hapa kwa sababu imetengwa ni aya nyingine, inaakisi kitu kingine. Ndani ya Qur'ani utakuta jinsi Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotasarraf kwenye ufalme wake, akapanga, akagawa riziki, akatoa hichi, akaweka hapa, akafanya sababu za maisha. Ni Rahmani anafanya hivyo na Rahim. Utakuta maisha ya wanyama, wadudu wanazaa watoto kama sisi tunavyozaa watoto, wanalea watoto wao, wanawaandaa watakapofika maisha ya kujitegemea, wamudu kujitegemea wenyewe. Hata kuku anajituma. Kuku akishataga mayai ana huruma, anayalalia mayai, anajinyima wakati wa kwenda kutafuta chakula. Ni usumbufu, lakini pamekalifishwa yeye afanye ile kazi, na anaifanya kwa moyo mmoja kabisa. Anakaa pale mpaka anatoa watoto wake. Akishatotoa watoto anakuwa muangalifu sana kuwalinda, anategemea uhai wao, awalinde na maadui. Yote yale ni mafunzo kwamba Allah ni mwingi wa rehema, anavyoiendesha dunia yake. Kwa hiyo nchi kavu maisha yanakwenda hivyo, baharini yanakwenda hivyo, angani yanakwenda hivyo, ndo akajiita Rabbul Alamin. Kwa hivyo unayoyaona yanayoendesha maisha ya ulimwengu. Asubuhi mwingine mkulima katoka anaenda zake shamba kondeni, huyu kalima mpunga, huyu analima ndizi, huyu analima hichi, analima hichi. Unatupa mbegu kwenye udongo, halafu unarudi nyumbani kulala. Na pengine baada ya kushakumaliza kupanda hata wiki mbili hujaenda, uende baada ya wiki mbili kuangalia matokeo. Ah, imeshachipua miche, unarudi na furaha. Kumbe kuanzia siku ulipotupa mbegu zako kwenye udongo ukazifukia ukaondoka, wewe pale umemuomba Mungu, umempa kazi. Panafanyika kazi pale kwenye udongo continuously 24 hours, usiku na mchana, wewe hupo. Rahmani ndo anafanya ile kazi pale, akaotesha mmea, mizizi ikenda chini, ukawa una guarantee ya kupata ule mmea, chakula chake, afya yake. We ukaja unacheka tu, imestawi vizuri, imekubali. Hey, pale nilitia mbolea, nilifanya hivi. Lakini kuna kazi zinafanyika huzifanyi wewe. Utasikia anaoa, umeoa mke, kama ndo ulikuwa ndo ndoa yako ya kwanza mwenyewe tu. Baada ya ndoa umekaa na mwenzio, Baada ya muda mfupi Allah kakubarikieni, kashika ujauzito mkeo, unafurahia. Ile kazi inayofanyika pale hufanyi wewe, zaidi ya kwamba ulienda kwenye matamanio yako tu, lakini kuna mambo mengi anakufanyia, akakuumbia kiumbe mpya, wewe ukawa unacheka tu, dume liko huku, liko dume, kama umemfanya wewe vile. Ushaisahau ile kazi pale iliyofanyika kwa muda mrefu. Rahmani Rahim ndo anafanya hivyo. Ulimwengu mzima anauendesha yeye. Kwa wenye akili wanamuogopa kweli kweli Allah na wanamuheshimu na wanamtii kwa sababu ya kuona anavyovifanya. Sura hii tu inatufunza yote hayo kwa ujumla. Sasa ukisoma hii aya kwenye Qur'ani unaona sura nyingi tofauti, aya tofauti zinazozungumzia mambo anayoyafanya Allah hapa ulimwenguni, mbinguni na ardhini. Binadamu hana mchango wake, alafu wanamtenga pembeni, hawamuhusishi kwenye mambo yao, wanajifanya wajanja watu. Kwa hiyo kwa ufupi, aya hii inakuakisia, yani unapata aksi, picha ya kioo. Huku mbele kutakuwa kunazungumzwa habari hii na hii na hii na hii. Ukisoma huko ndani unakuta kazi anazozifanya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukisoma Maliki Yaumiddin inakupa picha kwamba hii dunia kumbe ipo on temporary terms, ni kitu cha mpito tu cha muda mfupi, kitu bandia, kipo leo lakini kitaondoka. Kumeandaliwa huko maisha mengine, yanaanzia na hiyo siku ya malipo, siku ya mchanganuo. Kwenye maisha ya dunia, kipindi chote dunia ilipokuwepo, nani kafanya vizuri na nani kafanya vibaya, kaharibu. Matokeo yetu tunaenda kupewa siku hiyo. Baada ya matokeo ndo kuna maisha ya kudumu tena yasiyokuwa na mwisho. Yanaweza yakawa mazuri kama uliyaandaa vizuri, na yanaweza yakawa mabaya kama uliyaandaa vibaya. Hiyo hiyo aya moja inakupa picha ya kwamba kuna siku moja ngumu huko, imezungumzwa kwenye Qur'ani kwa lugha tofauti tofauti. Utaikuta siku ya Kiyama ilivyozungumzwa au akhera kwa ujumla ilivyozungumzwa kwenye Qur'ani. Mmiliki wa maisha hayo yajayo ndiyo huyo huyo ambaye anamiliki maisha yetu ya sasa. Kasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna lana lalhuda, enyi binadamu hususan waumini, jukumu la kukupeni nyinyi muongozo wa maisha yenu ya dunia ni yetu. Inna lana lalhuda, sisi ndo tunapaswa kukupeni nyinyi muongozo, guidance. Wa inna lana lalakhirata walula, tena sio muongozo kipande au nusunusu. Sisi ndo tuna dhamana ya kukupangieni mambo yenu kwenye maisha ya akhera ya kudumu na ya hapa duniani penu kwenye maisha ya mpito. Hamna haki ya kujipangia wenyewe, kujitungia sera ni nini, ilani sijui na hivi. Mnakosea, hamna ujuzi wa kupanga kama mlivyopangiwa. Fateni mlichopangiwa. Kwa ukisoma hiyo aya na ukiingia kwenye Qur'ani unaona kwa mchanganuo maana ya yaumuddini, siku ya malipo na maisha yanayofuata baada ya hiyo siku kwa ujumla. Na njia iliyonyooka ndo kama hizo aya zilivyoelekeza. Binadamu kaumbwa vizuri, kapewa uwezo wa kuongea, ana uwezo wa kupanga, kutoa maamuzi, kubuni, lakini hajaachiwa atumie akili yake ajipangie mwenyewe. Kuna mpango maalumu ambao muumba ndo kataka huo binadamu aishi nao, ndo hiyo siratul mustaqima. Sasa ukiisoma Qur'ani baada ya kupata hii introduction ya hapa, Qur'ani ndo inakuelekeza mwenendo gani hasa Mola muumba anapenda au anataka viumbe wake waende vipi, waishi nini, wafanye nini, hawatakiwi kufanya. Usome kwa mazingatio, uwe makini sana, halafu uone ile activity anazofanya Allah subhanahu wa ta'ala. Sema kila siku yuko active. Yasaluhu man fi samawati wal ardi Anategemewa Allah na viumbe wa mbinguni wote na viumbe wa ardhini wote wanamtegemea yeye. Yeye ndo anayewapangia, anayewaelekeza. Kula yaumin huwa fi sha'nin, kila siku Allah yuko busy, kama alivyojisifu, halali, hasinzii, hachoki, hakosei. Kula yaumin huwa fi sha'ni. Sasa we usijifanye mjanja ati umesoma una digrii zako nyingi nyingi tu, umetoka kwenye vyuo vinavyotambulika, huwezi kupatia kujipangia mambo mwenyewe, na utakuwa huko sahihi kufata mambo yaliyopangwa na viumbe, wakati mpango wa muumba upo, we huuelewi, au hata ukiuelewa unasema sijaupenda. Hii ndo ujumbe kwa ufupi uliomo katika Suratul Fatiha, sura ya kwanza kwa utaratibu wa msahafu, sio sura ya kwanza kuteremka. Hii sio sura ya kwanza aliyoshushiwa Mtume. Hii ni sura ya kwanza kwa mpangilio wa msahafu, imewekwa hapa iwe ndo sura ya ufunguzi wa kitabu, sura ya kwanza. Ya kwanza sura hii, ya pili Bakara, ya tatu Ali Imran, ya nne Nisa, na kuendelea mpaka sura ya 114 Suratun Nas. Kwa leo inshallah tumeimaliza hii sura ya kwanza na tumeirudia kwa sababu wengi wetu tumeshaiona au tumeisoma katika darsa yetu ya kule Masjidi Sahaba. Leo ilikuwa kama tunapitia tu haraka haraka. Darsa ijayo inshallah tutaanza kusoma sura ya 114 Suratun Nas. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin. Sema tofauti katika usomaji kwa sababu ndo
Katika usomaji kwenye Suratul Fatiha inasomwa kwa alifu kama hivyo tulivyoisoma, Maliki, mwenye kumiliki. Kwenye Suratun Nasi tutakayosoma darsa ijayo ndo imekuja haina alifu, Maliki Nasi, mfalme wa watu, na sababu zake tutazielezea kwenye Suratun Nasi inshallah. Kwenye Suratul Fatiha ukisema Maliki Yaumiddin utakuwa hujakosea, kwa sababu ni sawa, yeye ndo mfalme siku hiyo, lakini ilivyopokelewa na kisomo mashuhuri inasomwa kwa alif, Maliki Yaumiddin. Unaweza ukaisoma vyote viwili, Maliki Yaumiddin na Maliki Yaumiddin, lakini ilivyopokewa ni mashuhuri, kisomo mashuhuri ni kwa alif, Maliki Yaumiddin. Kuna swali jingine? Naam.
Sasa nimeipata ile sasa sijui.
Hiyo ni fiki hapa, tunasoma tafsiri ya Qur'an. Yes, mnasoma fiki bwana. Alafu ukaenda huko sasa unaingia kichakani huko. Utakutana na kambi. Unajua kuna kambi nyingi kwenye Uislamu sasa hivi. Sasa siko tayari kuingia kufungua mijadala na watu. Wewe mwenyewe chukua kile ulichosomeshwa, fanyia kazi. Wallahu aalam. Unajua ndo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasisitiza sana suala la kuwahi swala kwa wakati wake, uwahi takbira ya kwanza. Mtume amesema, akahamasisha maksudi, man salla salatan, man salla lillahi, mwenye kusali kwa ajili ya Allah, 40 yauman, kwa muda wa siku 40, waraa al-imami, nyuma ya imamu, yudriku takbirata al-ula, anaiwahi takbira ya kwanza kwa muda wa siku 40, sio miezi 40 wala miaka, nasema siku tu 40, mwezi mmoja na siku 10. Atakayemudu zoezi hili anaswali swala zake kwa jamaa nyuma ya imamu na anaiwahi takbira ya kwanza, kutiba lahu baraatani, anaandikiwa mbele ya Allah akishaepukana na mambo mawili, baraatun minan nifaqi wa baraatun minan nar. Huyu mtu atakuwa mbali na unafiki na atakuwa mbali na kuingia motoni, sababu siku 40 yani tatu nyingi, mtu unakosa sala unaikosa.
Sasa kama waumini wote watalipa ili umuhimu, mimi niko duniani kwa ajili ya ibada, nataka swala zangu zote niziwahi mwanzo wa swala, niwahi nyuma ya jamaa, hayo mambo mengine yasingetokezea. Lakini shaitani ndo anayewatia watu, anawatoa kwenye nuru, anawapeleka vizani. Sasa ndo anakuja hayo mashakil, na mtu akijenga mazoea yake anayajengea hoja, utakuta hoja ziko imara na Qur'ani iko flexible. Ukichukua kitu humu ukakisarifu ukakiweka unavyotaka itakukubalia. Utakuta mambo ya hitilafu yanazuka na hivi. Lakini hasa inavyopendeza tuwahi mapema. Wakati wa swala ukifika, ile adhana inaadhiniwa, uwepo au uwe karibu, unakimbilia msikitini, unawahi jamaa kwa wakati wake nyuma ya imamu, unawahi takbiratul ula. Sasa hivyo peke yake mafunzo hayo yanakupa umuhimu wa kwamba je, nikimkuta kwenye rakaa, nikimkuta kasujudi, sasa hiyo inakuwa umekosa maksi. Wahi mwanzo. Kama binadamu kaumbwa kwa ajili ya ibada, wewe ukilala ukiipiga mahesabu ya muda uliolala, umefahamiana? Muda ambao unautumia kwa usingizi, kila siku unalala si chini ya masaa 8. Umefahamiana? Sasa masaa 8 kwa mtu aliokuwa na umri wa miaka 60 itakuwa ni kama miaka 20 yeye hii kaitumia kwa kulala, imebaki 40. Hapa piga muda ambao wewe unautumia kwa shughuli zako nyingine, humo kwenye ibada, utakuta una mapungufu mapungufu. Muda utakaokuwa huu ndo niliutumia kwa ibada, nilisoma Qur'ani, niliswali swala, nilifanya hivi, utakuwa mdogo sana. Lakini vitu vinavyompa maksi, Mtume amesema hakuna kitu kinachoweka uzito wa amali za mtu siku ya Kiyama kuliko taqwallahi wa husnul khuluqi, kumcha Allah, yale maisha ya kuwa na unyenyekevu kumcha Allah na tabia njema, maana yote yanaingia katika mambo ya ibada. Ndo kama vile tunavyosema, hata ukivaa nguo basi angalau useme yale maneno ya kuaddress kile kitu unachokifanya na Allah, useme ile dhikri aliyoisema Mtume wakati anavaa nguo. Utakuwa umeishi maisha mengi ya ibada. Ukijiangalia kwenye kioo kuna maneno unasema, ukiingia chooni unayasema yale maneno, dhikri ya kuingia chooni, ukitoka, ukiingia nyumbani mwako, ukitoka, yani unakuwa unaongeza credit, uzito kwenye mema yako siku ya Kiyama. Lakini yote hayo tunatupilia mbali. Na baya zaidi, hata hiyo swala ambayo ndo ibada kubwa tunazembea mwahala mwingi, inakuwa na madhaifu madhaifu. Sasa tunatakiwa to pay concentration, tuwe tunajalijali hivi vitu. Safari yenyewe hii hapa, maisha yenyewe mafupi sana. Huko tunakokwenda kunahitajika vitu vya kwenda kutia uzito kwenye mzani, lazima uwe mwepesi kuvitekeleza tekeleza. Kwa hiyo chukua contract wewe, usimisi takbiratul ula. Lakini pengine uko sokoni saa hiyo sasa unapiga mahesabu ya mzigo. Haya, wallahu aalam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma hdina bihudak waj'alna minal ladhina yusari'una fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wa la mudillin silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Allahumma innaka qulta wa qawluka al-haqqu ud'uni astajib lakum fa innana nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad.
Anta alimun bijamii hawaijina faqdiha wa anta alimun bijamii uyubina fasturha innaka anta allamul ghuyub. Rabbana ati kulla sa'ilin minna mas'alatahu wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabbana sahhil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bilutfika ya latif innaka ala kulli shay'in qadir. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Waghfir allahumma lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi وصحبه وسلم. الحمد لله.